Siku ya kwanza katika siku 5 za mkutano huu tunaoita mkutano wa mawaziri wa nchi za Afrika, Caribbean na Pacific. Hii ni organization ambayo imeundwa na mataifa hayo zaidi ya 50. Na organization hii dhumuni lake kubwa ni juu ya uvuvi na shughuli za ufugaji wa samaki. Katika haya maeneo niliyoyataja ya Caribbean, Pacific na Afrika, ziko nchi ambazo asilimia 90 hadi 100 zinategemea bahari tu, na nyingi katika hizo nchi ni visiwa. Sasa sisi tumepata heshima kama taifa kupata mkutano huu ambapo mawaziri wa kutoka nchi zote hizo wanakuja hapa Tanzania na maafisa, kwa maana makatibu wakuu, wakurugenzi, lakini pia vile vile tuna mashirika mbalimbali ya kimataifa yanayohusika na maendeleo katika dunia. Wako hapa watu wa World Bank, kwa maana Benki ya Dunia na mashirika mengine. Mkutano huu malengo yake makuu, watu wanajadili ni namna ya utekelezaji wa mambo ambayo yamekwisha kuzungumzwa huko nyuma yanayohusu ustawi wa bahari na maji baridi tulionayo. Sisi hapa Tanzania tuna bahari, lakini tuna maji baridi pia kwa maana ya maziwa na mito. Lakini mule kinachozungumzwa kikubwa ni kuhusu uvuvi na hatima ya huo uvuvi na wavuvi wenyewe. Vile vile humu katika maji yako mambo mengine ambayo yanapatikana, yako madini, uko utalii, yako masala ya nishati za gesi na kuendelea. Na vile vile haya maji hutumika kama ni njia katika masala ya kibiashara. Lakini mkutano huu unahusu zaidi uvuvi na ufugaji wa samaki. Sisi kama taifa tunapata faida gani kwa kuleta mkutano huu hapa nyumbani Tanzania? Faida ya kwanza, tumepokea wageni wengi sana ambao hawa wageni kwa namna yoyote siku hizi watakazokuwa wamekaa hapa zaidi ya siku 7 watachechemua uchumi wetu. Watalala katika mahoteli ya hapa nyumbani, watakula vyakula vyetu, watapanda magari yetu. Kwa hivyo kuna mzunguko ambao tutakuwa tumeuleta hapa nyumbani. Hilo ni la kwanza ambalo ni kubwa. Lakini pili ni heshima kwa taifa letu kwamba dunia inapoambiwa tunataka mkutano uje Tanzania inakubali haraka. Ni kwa sababu ya sera nzuri na mwenendo mzuri tunaoendelea nao katika nchi hii ya amani na utulivu. Tunatumia pia vile vile hali hii nzuri tulionayo hapa kwetu kwa kutangaza vivutio vyetu mbalimbali. Mlima Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar na vivutio vyetu vingine kadha tulivyo navyo. Tungetamani watu wavijue na waweze kutuunga mkono. Ni kwa hivyo ni mwendelezo unaweza kusema wa mikakati ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hata ile ya Royal Tour. Kila mmoja tunatumia bidii, jitihada na nguvu za kutosha kwenye kutangaza kila lililo jema katika taifa letu. Na kwa hivyo hapa tunajadili namna ya kuwawezesha wavuvi. Tunazungumzia pia vile vile juu ya teknolojia kwamba wavuvi hawa lazima tuwasaidie na tujisaidie kama nchi kuondoka katika uvuvi ule tuliouzoea na watu wapate uvuvi wa kisasa. Jambo la tatu ni kubadilishana uzoefu baina ya nchi hizi, na sisi hatuwezi kuishi kama kisiwa. Ni lazima tubadilishane uzoefu na mataifa mengine huko duniani. Wenzetu wanafanyaje, ili na sisi tuone strength yetu, tuone mapungufu pia vile vile yaliyopo tuweze kuyafanyia kazi. Kwa dhumuni moja tu, kwa dhumuni la kuinua watu wetu, kuinua taifa letu. Kwa sababu tunazo hizi rasilimali nyingi za kutosha zilizoko baharini, zilizoko katika maziwa na zilizoko katika mito yetu za ufugaji samaki. Wenzetu wanafuga samaki katika cages kwenye bahari Bahari yao imejaa macages. Sasa na sisi tunahitaji kwamba pamoja tunao samaki wa asili, lakini ni muhimu na ni lazima twende mbele zaidi ili kuongeza uzalishaji, kuinua pato la mtu mmoja mmoja na kuinua pato la taifa letu.